Ukiona mahali mtu ameamua kukushauri jambo, pokea ushauri. Yaani wewe msikilize. Huwezi jua mtu mpaka ametoka huko anakuja anakushauri, huwezi jua, you never know. Lakini pia ukikutana na mtu unampa ushauri na asikilize, acha kutoa ushauri wako. Yaani sio lazima. Sometimes mtu akusikilize ushauri ambao unautoa kwa sababu yeye ana mipango na ana michoro yake. Let me tell you this story. Na mshikaji wangu mmoja, mimi nilikuwa namshauri sana kuhusiana na maisha. Biggest mistake niliwahi kuifanya, kwa sababu yeye alikuwa ameshajua mchoro wa maisha yake. Nilikuwa kila nikikutana naye, kwa sababu alikuwa ananiomba hela ndogo ndogo, sasa akakuomba leo buku. So unajiuliza mtu ananiomba buku anafanya kitu gani? Ukifikiria buku kwenye akili yangu mimi nilikuwa naona kama buku ilikuwa ina level fulani hivi. Siku nyingine utakuta ananiomba 5,000, nilikuwa nahisi ni anataka nauli au ni nini, lakini kumbe mwana kati ananiomba zile buku 5,000 alikuwa ana target zake kwenye Paripesa. Yaani ananiomba hizo, anaenda odds ameshazipanga, mchongo unamshangaa leo amekuomba buku, alafu usiku mwana anapati, anakula maisha. Unajiuliza huyu mwana amepata wapi hizi hela za kula ya maisha? So there was a day akaamua kukaa na mimi. Sasa mimi nilikuwa natoa ushauri kila siku, ananiambia, "Frida, wewe umekuwa ukinishauri muda mrefu sana. Sasa acha nikushauri. Kwenye maisha ya watu, acha kufuatilia maisha ya watu. Wakikuomba wewe toa ulicho nacho."